Upendo ni hali ya mtu au hali ya kujali iliyoko ndani ya mtu
Love is a situation of someone, the situation of caring that is within someone upon the other.
juu ya mwenzake. Upendo una nguvu sana, unafananishwa nguvu yake na nguvu ya mauti, nguvu ya kifo.
Love is powerful. It is compared to the power of death. The power of death.
Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 6.
Lamentations chapter 8 and verses 1.
Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Ukiangalia nguvu ya mauti inapomkamata mwanadamu, ina uwezo wa kutoa uhai wake mara moja, sekunde.
When you look at the power of death, when it grabs onto man, it has ability to remove his life once in a second.
Mauti ikiingia kwa mwanadamu inamlegeza mwanadamu mara moja, inamfanya mwanadamu anakuwa hoi, nguvu yake inaisha mwilini, kila kitu kina stop ndani ya mwili wake, moyo una stop kufanya kazi.
When death gets into man, it weakens man once. It makes man to be weak, the mind. His power is ended. Everything stops within his body. The heart stops working.
Aliye na upendo anaweza kuchanganyikiwa, na upendo wa kweli lazima ukuchanganye.
The one with love, he may be confused. And the true love, it must confuse you.
Wanaompenda Mungu zaidi huwa wanafikia mahali wanaambiwa hawa wamechanganyikiwa.
Those who love God mostly, they reach a point they are told they are confused.
Siku hizi sijui yukoje huyu, akitembea anaimbaimba tu, anaimbaimba tu, mara anaombaomba mwenyewe, si yukoje huyu, atakuwa amechanganyikiwa.
I don't know how he is nowadays. When he walks, he just sings. He just sings. He just prays on his own. I don't know how he is. He'll be confused.
Ni kweli umechanganyikiwa kwa kumpenda Mungu.
Yes, you are confused by loving God.
Unapompenda Mungu unakuwa na bidii ya neno.
When you love God, you have effort in the word.
Unavyosoma neno kwa kina, kila wakati umesoma neno, umesoma neno, umesoma neno, una Biblia, mara unafungua application kwenye simu yako za Biblia, unaanza kusoma.
When you read the word deeply, every time you read the word and you read the word, you have the Bible, and you open up the application of the Bible and you start reading.
Sababu wewe ni wakati wote wewe ni kusoma Biblia tu, hauna kingine.
In all times is reading the Bible.
No, ninampenda Mungu, nimechanganyikiwa na Mungu, natamani kusikia sauti ya Mungu.
You say, I love God. I am confused with God. I wish to hear the voice of God.
Unapoangalia upendo wa kibinadamu, hasa kwa walio katika mahusiano ya kimapenzi,
When you look at manly love, especially for those in relationship, courtship, the courtship, or the married couples,
wachumba au wanandoa, unaona wakati mwingine wanavyochanganyikiwa katika mapenzi, wale wanaopendana kweli kweli, na mmoja anapotamkiwa kuachwa au kuumizwa mara kwa mara, yuko tayari kujiua, yuko tayari aende kwa waganga, kwa wachawi,
you see at times how they are confused in love. The ones who love each other really. And when one is told of being left or hurt from time to time, is ready to kill himself. Husband is ready to go to witch doctors or sorcerers that he gets the one that he loves.
ili ampate anayempenda. Upendo una nguvu kama mauti.
Love is powerful, like death.